Pre-season kwanza tushukuru Mungu na tushukuru viongozi, tushukuru kwa jumla wa watu wadau wote. Tuwashukuru watu wa hamasa ambao wote tulikuwa pamoja katika swala zima la kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeyatarajia. Kwa hivyo tumetarajia tufanye usajili mzuri, tumefanya usajili mzuri na usajili ambao tumeuona kama mnavyoona, TUMESAJILI vijana zaidi ambao wanaweza kutusaidia kufanya kazi. Mpira unachezwa na vijana zaidi. Na pamoja na hayo usajili haukuwa na mashaka sana. Tumepata mahitaji ambayo tunayataka na nina imani siku hadi siku timu itapata muunganiko mzuri na tutakuwa na kikosi bora. Kama unavyojua sasa hivi wanatoka katika mapumziko, kwa hiyo nadhani hichi ambacho mmekiona wengi wenu mnaweza mkasema timu ni nzuri, lakini bado mpaka tuone miili imekubalika kabisa katika kupokea sasa tactic na technique. Hicho ndio tutakuwa tumemaliza, tukasema sasa kikosi kiko tayari kukisubiri kuingia katika ushindani wa ligi. Mimi niseme kwa sababu kila mmoja kama unavyojua ligi ya Mara ilivyokwenda. Kwa hivyo kila kikosi kimejiandaa. Sasa na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Mimi nina imani na nahitaji ligi ifike na wachezaji wangu wamefahamu hilo. Kwa hiyo mapo wao ndio tunawategemea zaidi. Sisi kama benchi la ufundi tutamaliza kazi yetu, kuwatuma wakafanye hivi nao watekelezaji wakafanye kile ambacho wanatakiwa wakakifanya. Kwa hiyo wakikifanya, na maana timu itakuwa katika ubora na wataendelea kuwa ubora wa bora vile. Ninasema bado tunaendelea, tuna wiki mbili mbele, kama sikosei tuna wiki moja mbele, si sorry. Tuna wiki ambayo ya kuiandaa zaidi timu, kuandaa kitu ambacho tunahisi tunahitaji kuwa nacho kwa haraka, maana ndio tunachohitaji na tutakifanyia kazi. Nafasi ambayo sisi tumetoka kwenye nafasi ya 8 katika msimu ambao umemalizika. Kwa hivyo nina imani tunahitaji kuwa nafasi 5 za juu. Kwa hiyo kama tunahitaji nafasi 5 za juu lazima tufanye kazi